Kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christus Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Somo letu siku ya leo, andika unayeandika, andika kwa nini utoe sadaka kwa ajili ya jina lako, au kwa nini utolee sadaka jina lako. Wiki iliyopita tulijifunza kwa nini uombee jina lako. Leo tunakwenda kujifunza kipengele kinachosema kwa nini nitolee sadaka jina langu. Kwa jina lako linaweza kuwa hilo jina ulilonalo, linaweza kuwa jina la biashara, linaweza kuwa jina la familia, linaweza kuwa jina la huduma, linaweza kuwa jina la kazi. Jina linalokutambulisha, linatambulisha ulichokibeba. Andiko letu linatoka Hesabu sura ya 6 ule mstari wa 27, halafu na Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20. Tunaanza na Hesabu sura ya 6 mstari wa 27. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 18 hadi wa 20. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Inua mikono yako juu. Baba, nakuomba mtakatifu uliye mwema, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho. Majina yetu leo yaandikwe kwenye kitabu chako mbinguni. Yale majina yaliyoandikwa makaburini leo tunayatoa. Yale majina yaliyoandikwa njia panda leo tunayatoa. Yale majina yaliyoandikwa kwenye umaskini leo tunayatoa. Majina ya watu hawa leo yaandikwe kwenye kitabu cha ufalme wako. Bwana, uliokusudia kuwainua ukawainue. Bwana, uliokusudia kuwatendea ukawatendee. Na jina lako naliinua. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hebu kwanza andika point hizi, halafu nitafafanua. Unapolitolea jina lako sadaka, unapolitolea jina lako sadaka, unakuwa unawekeza jina la Yesu Kristo kwenye jina lako. Ongeza Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 33 na 34. Bwana anasema sadaka zako zilipo ndipo na jina lako lipo, ndipo na moyo wako upo. Sababu ya pili, kwa nini tolee jina letu sadaka? Sababu ya pili, sadaka inabeba jina la mtoa sadaka mbele za Bwana, hivyo kumfanya Mungu aliangalie jina la mtoa sadaka. Sadaka inabeba jina la mtoa sadaka mbele za Mungu, hivyo kumfanya Mungu aliangalie jina la mtoa sadaka. Kwa sababu ya pili, Mungu anaangalia jina la mtoa sadaka kwa sababu kabebwa na sadaka aliyoitoa mbele za Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 10. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10. Utasoma au andika kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Hapo tutamuona mtu mmoja anaitwa Kornelio. Bwana akamtuma malaika akamuita kwa jina akasema, Kornelio, sala zako na sadaka zako. Kornelio alitoa sadaka, na alipotoa sadaka jina lake likajulikana mbele za Bwana. Malaika alipotumwa alikuja analitaja jina la Kornelio, akamwambia Kornelio. Kwa Mungu aliona sadaka na ndani ya sadaka akamuona Kornelio.
Kwa hiyo akamtambua Kornelio kupitia sadaka, na Bwana leo akutambue wewe kupitia sadaka yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kornelio akaletewa ujumbe. Sababu ya tatu kwa nini tolee sadaka jina letu au jina lako. Unapolitolea jina lako sadaka mbele za Bwana, Bwana anakulinda kwa jina lake, analilinda jina lako. Bwana anakulinda kwa jina lake, analilinda jina lako lisipatwe na mabaya. Injili ya Yohana sura ya 17 mstari wa 6 nenda mstari wa 11 na wa 12. Yesu anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, uwalinde hawa kwa jina lako ulilonipa. Mstari wa 12, nilipokuwa pamoja nawe mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa na kuwatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Bwana asifiwe. Naongea na kanisa, Bwana asifiwe. Kwa mahali hapa Yesu anatoa mafafanuzi, anaomba kwa ajili ya kanisa. Anasema, Baba, kwa jina lako ulilonipa. Jina la Yesu ni jina la Mungu. Yohana 5:43. Yesu anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Kwa Yesu hakuja kwa jina lake, Yesu alikuja kwa jina la Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu ni jina la sadaka. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Unaposema Yesu Kristo, maana yake unasema sadaka. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa unaposema jina la Yesu, ama unapotaja Yesu, ni jina la sadaka. Na kama Yesu ni sadaka, Biblia inasema tumekufa pamoja naye, tumesulubiwa pamoja naye, tumezikwa pamoja naye na tumeketi pamoja naye. Kwa unapotoa sadaka jina lako, maana yake, sababu ya tatu, unaliungamanisha jina lako na jina la Yesu ili upate uhalali wa kukaa ndani yake. Uhalali wa kukaa ndani ya Yesu tunaupata kwa njia mbili. Njia ya kwanza inatajwa Yohana 1:12. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Baada ya kuliamini jina la Yesu, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana. Kwa hapa Biblia ilikuwa haina maana kwamba na wewe ubebe msalaba usulubiwe ndio unajitoa dhabihu. Ndio maana Biblia inasema kwa imani tumesulubiwa naye, kwa imani tukazikwa naye, kwa imani tumefufuka pamoja naye, kwa imani tumeketi naye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati Yesu anakwenda msalabani, hakwenda kwa ajili yake, alikwenda kwa ajili yetu. Kwa ndani ya Yesu wakati anafanyika sadaka, alikuwa amebeba dhambi zetu, tulikuwa ndani yake. Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kusulubiwa kwake, kwa kuzikwa kwake, mimi na wewe tumepona. Isaya 53:4-5. Tulikuwa ndani ya Yesu. Kwa hapa lazima ujifunze kitu, kwamba jina lako unapolitolea sadaka mbele za Mungu aliye hai, maana yake kwa imani unajiungamanisha. Waebrania 11:4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, ingawa amekufa angali bado akinena. Anayenena ni nani? Ni Habili, jina. Kwa wewe jina lako ili liendelee kuwa na uhai, lazima liwe ndani ya Yesu. Nje ya hapo huwezi kuwa hai. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Huwezi ukasema naenda na viatu na bangili zangu na kaa ndani ya Yesu. Tunaliweka jina letu ndani ya Yesu.
Ukikaa ndani ya Yesu, maana yako kujishikamanisha naye kwa sadaka zako, kwa dhabihu zako, ukaliweka jina lako ndani ya jina la Yesu, maana yake nini? Utalindwa, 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 utalindwa. Narudia tena, utalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Sababu ya nne, jina lako unapolitolea sadaka, unakuwa umeliingiza ndani ya agano, agano ya sadaka ya damu ya Yesu. Kwa lazima agano liwe na pande mbili. Agano lina upande wako na agano lina upande wa Mungu. Hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu. Mathayo 26, 26 hadi 28. Bwana anasema hii ndiyo damu ya agano. Maana yake unapolitolea sadaka jina lako, maana yake unajitokeza. Unasimama hapa na jina lako, na Yesu anasimama hapa na jina lake. Katikati kuna damu. Kwa unakuwa umeliingiza jina lako kwenye agano. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 anasema, wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Manake Yesu alituingiza kwenye agano kwa damu yake. Kwa tunapotoa sadaka tunakubali kuingia kwenye agano. Ndio maana Mungu alisema msitoe sadaka zenu kwa miungu. Mambo ya Walawi 17:7. Bwana anasema msitoe sadaka zenu kwa majini. Kuna watu wanatoa sadaka kwa majini, wanafunganisha majina yao na majini. Mambo ya Walawi 17:7 anasema msitoe sadaka zenu kwa majini, kwa mashetani. Anajua kuna uwezo ukabeba sadaka yako ukaenda kwa jini, ukalipa jini sadaka, maana yako unaingia kwenye agano na hilo jini. Kwa sisi ambao tumemwamini Yesu hatukai na majini, tunakaa na Yesu Kristo, mwamba wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, yumo ndani mwetu. Tunayaweza mambo yote katika jina lake linalokaa ndani mwetu. Fungua Mambo ya Walawi 17:7. Wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini. Dada, wewe umeokoka. Kaka, wewe umeokoka. Baba, wewe umeokoka. Usipeleke sadaka zako kwa wale majini. Leta sadaka zako, leta jina lako mbele za Bwana mabwana. Jishikanishe na Yesu, yeye ndiye mlinzi. Huhitaji jini la kukulinda, yuko Mungu analinda. Yesu anasema kwa jina langu na aliwalinda hawa. Usifuge majini, kafuge mbuzi wa maziwa. Biblia mahali hapa inaeleza kama Mungu anapiga marufuku, maana yake tabia za watu kutoa sadaka kwa majini zilikuwepo. Utakuta mtu anakuambia na jini la bahati yako, majini ya namna hiyo. Lakini sisi ambao tumepewa haramasa neema ya namna hii, hatuhitaji jini, tunamhitaji Yesu na jina lake. Leo chomoa jina lako kwa majini, liweke mbele za Bwana. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu mlitolewa sadaka kwa majini, leo tunawakomboa kwa damu ya mwana kondoo. Itoeni miili yenu. Kuna watu wanarara, anarara na majini. Leo tunaliambia jini dume halitarara kwako. Huo mwili wako ni mali ya Kristo, ni mali ya Bwana. Rakataka rabasaka. Nasema mwili wako ni mali ya Kristo, ni mali ya Bwana. Hakuna jini kusogea kwako. Mwambie jini, hapa hapana njia. Utaingia tena, utaingia tena, utaingia tena. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Usifurahie kulala na majini, furahia ukaa na Yesu. Naongea na kanisa la Bwana, furahi ukaa na Yesu. Mchungaji, naota ndoto mbaya leo, nataka uote ndoto nzuri. Inua mikono yako, sema ee Yesu, leo najiungamanisha na we mwamba wa ajabu. Jina langu halitakaa kwa majini. We jini, toka. We pepo, toka. We mzimu, toka, toka, toka. Leo nakukataa, leo nakukataa.
Hata kama walinitoa sadaka, leo natoa mwili wangu, leo natoa mwili wangu, ni mali ya Yesu, ni mali ya Yesu. Weka makofi, we mali ya Yesu Kristo. Bwana anasema hawatatoa tena sadaka kwa majini. Muulize jirani yako, sadaka zako unazitoa wapi? Kwa dada, mama, usifanye masiara. Usipotolea sadaka jina lako, kuna watu watapeleka jina lako kwa majini, watatoa sadaka, utakwisha. Sasa gharama mjini hapa. Ezekiel 21 mstari wa 21 22, mstari wa 21 hadi 23. Wana wa Israeli waliposahau kulitolea jina la Yerusalemu sadaka, mfalme wa Babeli akaenda, mikononi mwake amebeba mishale ya vita, akafika njia panda. Biblia inasema alibeba sadaka maini ya mnyama. Biblia inasema akabeba jina la Yerusalemu, akaenda na mishale ya kuibomoa Yerusalemu, ya kuipiga Yerusalemu, wakati hajafika Yerusalemu. Maana yake ni nini? Nataka ujifunze hapa. Usipolitolea jina lako sadaka, kuna watu wanakusubiri ulale wa kutolea sadaka. Usipowatolea watoto wako sadaka, kuna watu wabaya wanataka watoto wako wafanane na watoto wa kienyeji kienyeji wanaotolea sadaka. Tusiende mbali. Nakumbuka siku moja nipo kanisani, mama mmoja anakuja na mwanae. Yule mama anaingia, anaambia mchungaji, na shida, mwanangu huyu amefaulu, ameenda sekondari, sasa amefukuzwa, anavuta bangi. Kijana yule namuuliza, kijana, kwa nini unavuta bangi? Ambia mchungaji, mimi sivuti bangi. Namshangaa maza. Na kwa nini amenileta huku? Mimi ni Muislamu. Nikamwambia mama, huyu mwanao ni mzaa ndio. Kama mama shika tumbo. Maana yule dogo huwezi kumuombea, akashakwambia yeye Muislamu, unamuombeaje? Maana usiendelee. Anataka maombi ni mama, wala sio mtoto. Mtoto kazaliwa tu. Mama, rudia maneno haya, akarudia. Na kabidhi uzao wangu, akakabidhi. Na utakasa kwa damu ya Yesu, anatakasa. Nampa, anarudia. Yeye Muislamu mama, na mama Muislamu pale. Mimi sikuhangaika na Uislamu wake. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Wakati yule mama anaendelea kukiri, dogo nikaona ameanza kulewa. Mama anakiri, mama anaombewa. Nikatamka akasema, Mungu, pando si ulipanda wewe. Huyu mama hakuzaa mvuta bangi, amezaa mtoto. Wamemvutisha bangi wajanja. Bwana ulisema Mathayo 15:13, pando si ulipanda wewe, pando si ulipanda wewe. Wamepandikiza kwenye jina la kijana huyu kitu kinachoitwa bangi. Tabia inaweza kupandikizwa kwenye jina la mtu. Andika. Wakaweka bangi, wakaweka urefi kwenye lile jina. Kwa wakati natamka lile neno, yule kijana kadondoka pale ofisini, pap, na mimi nikahamisha faili. Yule kijana yuko chini anagaragara, pepo zinapiga kelele. Yesu alipokwenda kwa Mgerasa kuanza kukemea Wagerasi, alimuuliza wewe ni nani? Akasema mimi jeshi. Na mimi nikamuuliza wewe ulioko humu ndani wewe nani? Akaambia mimi ni mzee fulani na mzee fulani, tunashikiana na mama fulani. Watoto wetu hawa wa mtaa mzima huwa wasomi, wanavuta bangi. Huyu anasoma kama nani? Hawezi kusoma, hawezi kusoma. Wewe nani? Wakajitaja. Huyu kijana mlimpataje? Akasema sadaka. Kitu cha kwanza tuliweka sadaka kwenye gorori. Hizi gorori za kuchezea watoto. Dogo anapita njiani akaiona gorori. Watoto wanapendaga magorori magorori yale. Kuokota gorori, kumbe jini. Jini ilipoingia wakamsukuma kwa kwenda mama mmoja muuza vitumbua. Mama akampa kitumbua, kumbe kitumbua kimenuiziwa akara, kumbe kara sadaka. Dogo ameenda temu ya pili. Temu ya kwanza alienda vizuri, temu ya pili mvuta bangi. Shule imemfukuza ya mission. Kwa nilipoelewa, kaona mama yule anawafahamu wale wazee, anashika moyo, nikamwambia mama, fungua pochi yako. Akafungua. Si alikuwa na buku mbili, akamwambia shika mkononi. Hapa hakuna maombi bila sadaka. Issue sio hela, issue ni sadaka. Nasema issue sio hela, issue ni sadaka. Shika sadaka yako mama. Akashika. Nikamwambia sadaka. Bwana, huyu mama mwanae huyu aliyelala chini hapa karogwa kwa sadaka, na mama kaleta sadaka kubatilisha sadaka. Bwana, pokea sadaka hii kwa ajili ya Omari. Omari, hutavuta bangi, waliokuvutisha bangi watavuta bangi. Allah! Wazee wale walipiga kelele wakaniambia msalie mtume, nikamwambia wa wapi? Yule mzee anasema mimi ni mtu mzima, unanivutishaje bangi? Wewe kijana wewe. Nikamwambia shika adabu yako.
Kama bangi nzuri mzee, anza kuvuta wewe. Kunataka nikueleze, waliochezea jina lako wakalichimbia shimo, wakaliwekea bangi, wakaliwekea tumbaku, watavuta tumbaku wao wenyewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Wanaoshindana na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Wamekuchimbia shimo, leo wanatumbukia. Bwana anakwenda kuteta na wanaoteta na jina lako. Kama wao wana sadaka inayonena, na sisi tunayo sadaka inayonena katika damu ya Yesu. Tutapeleka sadaka zetu, tutapeleka watoto wetu, tutatamka mambo mapya yanaanza. Tangaza kalenda mpya leo. Impossible inaenda kuwa possible. Wanajiapiza, wanaruka, anambia tulia. Yule mama anasema amina, akaambia weka madhabahuni sadaka. Anaweka, dogo anaamka. Anaambia mchungaji shikamoo. Kumbe alikuwa hajaniona. Nakwambia dogo anaamka na ananipa shikamoo ya kwanza. Ile nyingine kumbe nilikuwa nasalimiwa na jini. Hai, sio yeye. Anambia mama, mbona tuko huku? Anambia sema matatizo yapi mama? Wewe umefukuzwa shule lini? Kumbe kapo kana kwenda kimawenge mawenge. Unafikiri unadili na mtoto, kumbe unadili na matatizo. Oh my God. Jina la mtu linabeba mtu. Wakililoga wameliloga. Kodogo hana habari kwamba karogwa. Ndio mama anaanza kumueleza yaliyotokea. Nikamwambia neema ya Mungu ni kubwa mno. Na kuombea. Akapiga magoti ile kijana, nikamuongoza sare ya toba, nikaomba rehema, nikamwambia mrudishe shuleni. Alipofika shuleni amesoma, amemaliza, anaendelea na maisha yake. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe. Usipowatolea watoto wako sadaka, kuna watu wabaya. Watatolea sadaka. Sio huyu tu. Mzee mwingine tunafahamiana tokea zamani kidogo. Akachimba kisima cha maji. Bibi mmoja jirani anataka achote maji bure. Hawa wamechimba maji ya mradi. Wanauza maji familia. Bibi mzawa anaambia maji ni bure hapa. Wale wakakoma. Kwa yule bibi akaangalia akaona huyu mzee anajivunia kijana huyu form 4. Kijana anawekwa bomba akitoka shule anakaa bombani pale, akamwambia asubiri ngoja nikufanye bomba sasa. Sifanye mchezo, watu kuna mafundi mno. Nakwambia kuna mafundi bwana. Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wakesha bure. Kesha na Bwana. Naongea na kanisa, kesha na Bwana. Nataka upate mambo haya, nakupa shuhuda hizo mbili. Yule kijana yuko form 4. Alipokwenda shule, mtoto akuwa mwizi, kaanza kuwa mwizi form 4. Ghafla mwizi, ghafla mwizi. Akaruka shule, akaja kuiba kijichi hapa supermarket. Wakamkamata. Karibu amtie tairi. Baba yake ni mtu mkubwa, mheshimiwa. Dogo haelewi la mbele wala la nyuma. Siku moja si nani aliwaambia, nikaona mama yake anakuja. Na yule dogo namuuliza kwa nini unaiba? Yaani kwao hakuna shida ya chochote. Yaani kuiba biskuti. Form 4 naiba biskuti. Kijana amepigwa. Baba anasali tu. Hajui kutolea sadaka watoto. Mchungaji, kutolea sadaka watoto yuko wapi? Ayubu 1:5. Andika kutolea sadaka watoto Ayubu 1:5. Alikuwa anawekea nini? Ukingo wasirogwe. Andika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Ayubu alikuwa anawakinga na mabaya. Wewe kwako unawaacha wanaenda extreme tu. Ni kavaa uniform. Biblia inasema Ayubu 1:5, huamka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kwa idadi ya watoto wake ilivyo. Anaweka sadaka madhabahuni kila siku asubuhi. Wewe ukiambiwa sadaka ya siku unaleta masiara. Wakati kila siku mtoto unampa hela ya kwenda shule. Hujui ufanyalo. Wewe mlishe ugali tu huo. Mtoto anaamka asubuhi anakunywa chai, lakini hakuna shikamoo Jesus. Angalia vizuri mnavyoishi nyinyi. Katuulize sisi ambao tumezaliwa vijijini, kabla hatujara tulikuwa tunatoa sadaka kwa miungu. Tukivisha mbege inaanza miungu, rubisi inaanza miungu. Ukipika ndizi, ndizi moja inaanza kwa miungu kabla mjala. Unakata ugali, keki, mandazi, siresi zote unaweka mezani, watoto wako wanabugia. Hakuna ya Mungu. Hebu jifunze kutoa sadaka ya siku. Ugali wako utolee sadaka, kachumbari yako itolee sadaka. Acha masiara wapendwa, mtaumia. Naongea na kanisa. Ayubu alipotoa sadaka, Mungu aliwakinga kwa ukingo. Shetani anararama, anasema Mungu, kwani Ayubu anakucha bure? Watoto wake, mali zake, kila kitu chake umekiwekea. Kwa nini Ayubu alizingirwa? Alikuwa ni mchaji wa Mungu na anatoa sadaka kwa Mungu. Kwa na wewe ukilitolea jina lako sadaka, sababu ya sita, Mungu analiwekea ukingo jina lako. Wanakuuliza unakinga, waambie ninayo. Wenzako wanavaa irizi, wewe livae jina la Yesu. Ni kinga tosha, ni kinga tosha. Asubuhi vaa, jioni vaa, kutwa mara tatu vaa jina la Yesu liwe kinga.
Kwa wavaa hirizi ukiwauliza wanasema ni kinga. Mtoto anazaliwa anavishwa mavi ya tembo, kinga. Wanamkinga na degedege, wanamkinga na macho mabaya. Nami nakwambia ukiokoka vaa kinga. Kinga ni Yesu, jina lake likarabakosa, lishikamanishe na jina lako, vaa kinga. Bwana akaweka ukingo. Biashara yako iwekee kinga, ndoa yako iwekee kinga, jina lako liwekee kinga, huduma yako iwekee kinga. Ile kijana wakamkamata, peleka polisi. Baadaye baba yake ni mtu mkubwa akaitwa, ndio baadaye wakamleta kwangu. Ana majeraha kila kona, mabichi kabisa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako karibu kwenye ibada. Leo kuna kinga, utakingwa na nguvu za Mungu. Yule kijana namuuliza, bwana mdogo, kwa nini unaiba? Akaambia mimi sijaiba, mimi mchungaji sijaiba. Mama yake anakuja juu, uone mwanangu una majeraha. Akaambia mama, mimi sijaiba na nakushangaa. Bwana asifiwe. Nikajua kalishwa pakanga. Kaambia mama, shika sadaka. Dogo kanuna. Mama tunaomba papo papo papo. Kijana chini. Bibi nani anatajwa? Analalamika, tuliwaambia sisi ni wenyeji, wamechimba maji, wanatuuzia maji. Hawana adabu hao. Kaambia bibi, umeingia pabaya leo. Umefanyaje? Akaeleza vyote. Nikaona mama mtu anashika moyo hivi. Kwa baada ya hapo nikageuza ule wizi nikamwekea bibi mwenyewe. Kaambia bibi, wizi si mzuri, uwe mwizi mwenyewe. We. Kulitokea kitimtimu pale, kijana na bibi analalamika, haiwezekani, haiwezekani, siwezi kuwa mwizi, umri umeenda. Kaambia utaiba. Na wewe akuchome tairi kama ulivyotaka kumchoma huyu. Pata hasara wewe ukawe hasara. Basi omba, maliza. Kijana yule akafunguliwa. Very simple. Pa. Naye anaanza shikamoo tena. Anamwambia mama, mbona nina majeraha yametoka wapi? Ndio mama anaanza kumfafanulia, jana ulikuwa polisi, umekamatwa, ulikufunga tairi, umenusurika. Mimi nimefanyaje? Nimeiba. Umeiba? Nimeiba wapi? Shuleni ulitoka. Na shule wameshamfukuza. Hana habari kama kafukuzwa. Nikamwambia Mungu asante. Nikaomba yule kijana akaenda shule nyingine akarudia pale. Sasa hivi yuko chuo kikuu amemaliza. Usipomtolea mtoto wako sadaka, watampa sadaka. Watatu amefanywa shoga. Haya mambo magumu sana rafiki zangu. Kijana alikuwa anakwenda amemaliza standard 7. Kumbe wanaangalia hii familia hii tunaifanyaje? Jirani yao yumo kwenye mfumo ya mambo ya masonic haya. Kwa dogo akaenda kwenye ile familia kama kucheza tu. Kumbe wanamwangalia kumtia mzee yule baba mtu hasara na mama mtu hasara. Watoto hawana sadaka. Baba yeye anakwenda ibadani, anaenda kienyeji, mama anaenda kienyeji. Hakuna mtu anayeongea habari ya mtoto. Sana kula anaamka anaenda shule bwana. Watu wanaangalia mbele, kabeba nini? Walipomuona Yusufu amebeba kitu cha Mungu akasema bwana ndoto anakuja tumuue. Yesu alitoa mfano wa mtu mwenye shamba akatuma wafanyakazi wakawapiga, akaenda mtoto wake akasema huyu ndiye mrithi, wakamkamata kuua mrithi. Watu wanajua umri wako ulikofika, jicho lako ni binti yako, jicho lako ni mwanao wa kwanza au wa pili, tia papai. Wanakukomoa. Uzee huu mwanao anaharibika, utafanya nini? Utazaa mwingine? Nataka leo usikie uchungu wa kuombea watoto wako. Acha masiara. Wakati mama anajua mwanangu wa kiume huyu anakwenda sasa sekondari, anakuja kuambiwa na jirani, mtoto wako dada siku hizi. Baba mtu alimwambia, mwanangu, ni heri ungekuwa mwizi. Umenitia aibu mwanangu. Naficha wapi uso wangu mwanamume mzima? Ndugu zangu, kuna mambo duniani bwana. Ninapoongelea habari hii nina maana ya ndani sana. Unaweza usijue wewe. Na usiombe yakupate, yaambie yapite huko kwa jina la Yesu. Yaende, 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 yaende. Yaende yasikufike kwako. Sisi tunaombea watu. Huu mwaka wa 24 naombea watu, najua. Mwisho yule mama akatoka kanisani kwake, niamuona ofisini pale. Anajieleza, kijana muuliza, kwa nini unafanya hivyo? Akamwambia mimi sijai kufanya. Bana dogo kakataa kata kata, yeye afanye ushoga. Mungu nipe hekima, nafanya nini? Unamwombea kwa ubabe, haisaidii. Mama ndio mwenye imani. Yesu alipoona imani ya wale waliobeba mgonjwa, akamwambia mgonjwa wao uwe mzima. Kuna watu wengine wataponywa kwa sababu ya imani yako.
Kuna watu wengine wataponywa kwa sababu umewatolea sadaka. Kuna watu wengine wataponywa na kuinuliwa kwa sababu wewe ndiye muombezi wao. Usiwache. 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 Hata kama hawakuelewi usiwache. Endelea kumimina maombi yako na sadaka zako. Naongea na kanisa katika jina la Yesu. Usiache mama, usikate tamaa. Yule mama akasema, mwanangu, tumetoka huko kote, tumekuja kwa mchungaji, unakataa kutoa ushirikiano. Nikamwambia mama, mwache. Mama shika sadaka. Mama akashika sadaka. Nikaombea sadaka ya mtoto kwa ajili ya mwanae. Namkumbuka na jina liko kichwani hapa. Ile mama tunaombea sadaka, tunangoa mapando yaliyowekwa kwa mtoto wake. Natamka na haribu kila kitu. Dogo chini anaanza kukata kiuno kama mcheza singeli. Kijana wa kiume anakata kiuno, utafikiri yuko kwenye nani? Yuko kwenye unyago. Chekecha kiuno kweli kweli. Duniani kuna mambo. Duniani kuna mambo wapendwa. Hujayaona wewe. Fanya masiara na mchezo wako. Yule mama pressure ikapanda. Nikamwambia mama usije ukanifia. Hebu tulia. Kamoshana kaya condition, tulia mama. Anajipunga humo ndani baridi. Kijana yule sasa ndio sasa wanasema alikwenda kwenye familia fulani. Si unaona wana muziki wanavaa mamiwani meusi yale. Yale sio miwani, sadaka zile. Alipoikuta miwani ya brother son son son, namkumbuka na jina, akachukua akavaa, pepo la ushoga likamwingia. Sadaka miwani. Sadaka miwani. Sikwambii miwani ukahubiri miwani. Naongelea sadaka. Inaweza ikawekwa kwenye chochote, kwenye kiatu, kwenye sikuna. We mpenda zawadi ukapewa simu kumbe umepewa jini. Ukapewa wigi kumbe umepewa pepo, ukapewa gauni kumbe umepewa tatizo, ukapewa suruali na mkanda kumbe umefungwa. Kwa ni lazima tuelewe. Hatujui vitu vingi sana. Yule mtoto hana ulinzi. Shuleni hana ulinzi, mtaani hana ulinzi. Kinachomtafuta akijua, kaambia huyu tumeshamchukua. Lazima atutumikie eneo hili. Nikapata vitu vingi wanavyofanya. Ushoga ni ibada. Ushoga ni ibada. Kwa kipindi namuombea amesharana na wanaume hao wawili na akataja majina wako mtaani pale. Mama na Baba yetu uliye mbinguni. Nasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sali sana sala Bwana. Unanielewa my friend? Naongea na kanisa la Bwana. Kwa leo ninapokufundisha, I know very well. Bahati mbaya kuna watu mnatupuuza, mnataka tuongee hiki tuongee hiki. Hapana. Litolee jina lako sadaka, tolea watoto wako sadaka, tolea maisha yako sadaka, tolea jina lako, lishikamanishe na Mungu alindaye kwa jina lake. Waliita jina yule dogo, akamuita kwa jina, wakamuingiza kwenye mfumo. Kwa akajikuta anaenda kucheza kwenye nyumba ile, kumbe wanamtafuta. Mungu atusaidie. Narudia tena, Mungu atusaidie. Naongea na kanisa, Mungu atusaidie. Umefia wapi? Umefia wapi dada? Umefia wapi kaka? Umefia wapi? Maisha yako yamefia wapi? Wako watu wabaya. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 1 anasema, mwanangu na jina la kuwa hai lakini umekufa. Umekufa lini? Angalia. Unaendelea mbele au unasimama? Kwa hapa naweka msisitizo, kuyatolea majina yetu sadaka ni swala la kiimani. Una biashara, itolee sadaka jina lake. Ndio maana ni jina kwa. Tuna kanisa, tulitolee sadaka ndipo litakapoenea. Sababu ya 7, unapolitolea jina lako sadaka, Mungu analisikizisha. Kwa Mungu analisikizisha jina lako. Bwana atalisikizisha jina lako. Jina lako litasikizishwa. Yeremia sura ya 18 mstari wa 2, jina lako litasikizishwa. Oh, mimi sisikilizwi. Wakusikilize vipi bwana? Umetoa nini? Watu wanaombea majina. Jina lako Mungu atakusikizisha. Anasema ondoka. Nani? Yeremia. Uende kwenye nyumba ya mfinyanzi, uende kwenye biashara, uende kwenye huduma, uende kwenye kazi mbalimbali, uko nitakusikizisha. Kwa anaposema nitakusikizisha neno lako, neno langu, maana yake Mungu anakupa kitu kitakachosababisha watu wakusikilize. Kama ni kwenye hotuba utasikilizwa, kama ni kwenye mahubiri utasikilizwa, kama ni kwenye kuimba utasikilizwa, kama ni kwenye kusoma watu watakusikiliza kwa sababu umesikizishwa. Wanaweza wakawepo waimbaji wengi, wengine hawasikilizwi.
ila wanaimba. Lakini ukitaka usikizishwe kwenye mifumo mbalimbali, kwenye sekta mbalimbali, kwenye maeneo mbalimbali, ombea jina lako lisikike. Kibiashara usikike, kielimu usikike, kihuduma usikike, kimaisha usikike. Nitakusikizisha. Lakini kuna watu wanatumia uganga na uchawi wanasikilizwa. Wewe unapigwa, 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 unapigwa giza tu. Kasome Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 9 hadi wa 13. Simoni mchawi. Simoni mchawi alikuwa anafanya uchawi kwenye mji wa Samaria. Yaani mganga wa site, mganga wa daa. Kwa watu wanatoka kila wilaya, kila mkoa wanamfuata Simoni mchawi. Ni Simoni mchawi ndio kazi yake. Biblia inasema aliwashangaza watu wengi kwa uganga wake. Matendo ya Mitume 8:9-13. Chungulia hapo. Lakini point nayoitaka, Biblia inasema Simoni mchawi alisikilizwa kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Maana yake ndiye aliyekuwa na sauti katika nchi ya Samaria. Ndiye aliyekuwa na sauti kwenye kijiji, ndiye ana sauti kwenye mji, ndiye ana sauti kwenye mifumo inayotawala Samaria. Simoni mchawi, mcheza ndumba. Leo tunaweza kuwepo ndani ya taifa tukawa tuna sauti, waganga wana sauti. Kuna mganga mmoja alikuwa hapo juu. Ukienda ukapita pale kwake unakuta mwanangu ma VX yaliyopaki kanisani sijawahi kuyaona hapa. Alikuwepo mganga miaka kidogo ya zamani hapa. Ukienda asubuhi mwanangu, ma VX yenye mkonga yamepaki foreni za kutosha, wanaingia kwa mganga wa majini. Rafiki yangu mmoja akawa na kanisa pale, akawa anatoa ziaka, anamwambia wewe unasema Yesu Mungu, Mungu anakula. Akatoa kejeli. Yeye mchungaji akamwambia utajua kwamba Mungu anakula ama hali. Akamziaki Yesu mahali pale. Haukupita mwezi, mguu tukakata kwa kisukari. Akalinganisha jina la Yesu na jina lake. Lakini ninachotaka ni ile power ya kusikilizwa. Anasikizishwa. Amesafiri dunia hii, wanamuita kila ambako wanataka huduma ya kupungwa na majini. Alipokuwa mzee wakaanza kumfuata huku huku. Watu wanapanda pipa, wanakuja hapa, mzee asome kitu pale. Ukienda pale kwake ameweka picha nyingi za wadada wa kila aina. Kumbe watu, unamuuliza mzee Zania, akamwambia mvuto. Kuna watu wanaitwa kwa picha, naomba picha yako, unamrushia. Endelea kurusha. Rusha ikiwa imefunikwa na damu ya Yesu mwanangu. Wakina dada mnaogaagaa picha mtaenda na maji. Unapompa mtu picha, iombee picha kwa sababu za picha. Wakina dada, naomba picha yako, unarusha. Hata ulizi ya nini? Anakwenda kwa sababu umempa. Unajua uchawi ni very techniques. Akikuomba ukampa, si umekubali? Ukikataa hata kiitafuta haiwezi kufanya kazi kwa sababu wewe mwenyewe hujaridhia. Lakini kwa sababu unataka kuolewa, umekaa kimshazalisha zari, shingo umeshaangusha. Hizi picha zinapelekwa kwa waganga. Wanakufunga. Walimfanyia dada mmoja ameshalipiwa na mahali, ndoa mbona iliyeyuka Kigamboni hapa. Rafiki yake kazini alihudhuria siku ya kuvishwa pete. Shemeji, shemeji, tupige picha. Shemeji, shemeji, akatoa na namba. Shemeji, shemeji, akaombwa picha. Shemeji alipotoa picha ikapelekwa Ilala, ikazikwa Ilala. Shemeji akamsahau mchumba, akahamia kwa mchumba wa pili. Fanya mchezo nini wewe? Wewe unachumbiwa unafurahia pete. Torea sadaka. Torea sadaka uchumba wako. Kuna watu wanatafuta hiyo pete wavae wao. Soma Biblia vizuri wewe. Dada anakuja na hema, kabeba na maji ya baridi kwenye chupa. Mchungaji, mchumba ameniacha, mchumba ameniacha. Nini kakuacha mwanangu? Umeachwa vipi? Haelewi. Moyo unaenda mbio. Kuweka mkono mkanda mzima. Siku amechumbiwa amefurahi. Hakuweka sadaka ya uchumba. Omba sana kama mtu hamtaki hiyo jamaa yako. Unaweza kaishia kunawa. Punga mkono, sema haleluya, Bwana asifiwe. Na kufundisha mambo. Kila kitu ambacho Mungu anakileta kwako ni Mungu. Pokea uchumba kwa shukrani, pokea ndoa kwa shukrani, pokea kazi kwa shukrani, pokea huduma kwa shukrani, pokea maombi kwa shukrani, pokea neno la Mungu kwa shukrani. Kama mama anapika ugali unamwambia asante, unashindwaje kushukuru kwa ajili ya neno hili? Lakini hapa nitamaliza kuhubiri, hakuna anayeshukuru kwa ajili ya neno la Mungu. Sio chakula hiki.
Mbona ugali unashukuru? Mama asante, baba asante kwa chakula. Lakini nakufundisha Mungu anachokufanyia kina maana gani? Unaweza ukafikiria uchumba ni uchumba. Wako wasichana wangapi hawajachumbiwa? Wako vijana wangapi hawajaoa? Wako wangapi ambao wanalia usiku na mchana? Mungu amekuchomoa katikati ya wengi. Mshukuru Mungu kwanza kabla ya mambo ya pete. Kwa leo nimeanzia hapo ili nikupeleke sehemu yako majina ya ambayo watu wameyabebesha mateso. Unateseka kwa sababu ya hilo jina. Mchungaji vipi? Kasoma Matendo ya Mitume sura 9. Yesu anamwambia Petro kwamba Paulo amelibeba jina, atakwenda kuteswa kwa sababu ya jina hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema imempaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa kuna watu ambao wamebeba majina na majina yale yanaleta mateso kwao. Wangapi leo wana mateso ambao wanateswa na majina? Anza Matendo ya Mitume 9:16 alafu tuongeze Wafilipi 1:29. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo changu kiteule kwangu, alichukue jina langu. Sema alichukue jina langu. Kumbe jina la Yesu linachukulika. Anasema nenda tu, huyu alichukue jina langu mbele ya mataifa, mbele ya wafalme na mbele ya wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yaliyo mengi yatakayompaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Kwa Paulo anabebeshwa jina la Yesu, lakini kwake alikuwa jina la kuleta furaha, ni kuleta mateso. Wewe umebebeshwa jina gani? Ya Paulo mwachie Paulo, ya kwako je? Umebebeshwa jina gani? Huyu aliteswa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, wewe unateswa kwa ajili ya nini? Kama unateswa kwa sababu ya mababu na mabibi, leo tunakataa mateso kwa jina la Yesu walioyaweka kwenye jina ulilopewa tangu unazaliwa, jina lililobeba mateso. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Yabesi alipewa jina na mama yake, maana yake huzuni. Mama yake anasema huyu mtoto nimemzaa kwa huzuni, kila atakapokwenda atahuzunika, kila atakapoingia atahuzunika, biashara yake itakuwa ya huzuni, ndoa yake itakuwa ya huzuni, kazi yake itakuwa ya huzuni, utumishi wake utakuwa huzuni. Biblia inasema Yabesi alipomjua Mungu akamlingana Mungu wa Israeli akakataa huzuni. Ibada ya leo ni ya kuvua gamba. Wewe uliyebebeshwa mabaya leo yavue. Unapolitolea sadaka jina lako, Mungu anayavua mabaya yasiwe kwenye jina lako. Ya nane hiyo, unapolitolea jina lako sadaka, Mungu analivua mabaya yaliyokusudiwa kwenye hilo jina ulilobebeshwa, anayaondoa. Yabes, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 5 hadi 9. Yabes alivua, akamwambia Bwana, naomba unibariki. Na jioni ya leo ubarikiwe. Naongea na kanisa, jioni ya leo ubarikiwe. Kwa hiyo unapotoa sadaka kuna sababu. Kuna watu mna majina ya mahangaiko. Biashara unayofanya ni mahangaiko, ndoa yako unahangaika, kwenye elimu unahangaika, kwenye utumishi unahangaika, wenzako wanakwenda very smooth. Kataa mahangaiko. Ukijua cha kufanya na ukafanya, Mungu atasimama na wewe. Zaburi 33:10-11. Bwana huyabatilisha, Bwana huyatangua yale yaliyowekwa kwenye jina lako, Mungu anayatangua. Bwana anayabatilisha, maana yake anayafanya yanakuwa unvalid, yalikuwepo hayapo. Yesu ametupa jina, tujishikamanishe kwenye jina hilo kwa imani ili mabaya yasitupate. Lakini unakuta mtu anakuambia mimi namwachia Mungu. Mungu yupi amekwambia mwachie? Yeremia 1:10, Mungu anasema angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kung'oa. Wewe unafuga kucha tu. Wokovu maana yake ni mamlaka ya kimungu ndani ya mtu. Yale uliyobebeshwa toka kwenye asili zako za kuzaliwa yang'oe. Ishi kwa imani, omba kwa imani, fanya kwa imani. Yako majina yalishafungwa, hakuna kusoma. Biblia inasema walioandikiwa kufa wanakwenda kufa. Waliandikiwa lini? Toka kwenye kuzaliwa kwao. Wameandika wakasema hawa ni wakufa. Leo na kuombea mwana wa Mungu, andika jina lako upya, andika jina lako upya, andika jina lako upya, andika jina lako upya, andika biashara yako upya, andika maisha yako upya, andika, andika.
Andika, andika. Jifunze Biblia. Mfalme Yehoshafati alipoandikiwa waraka, naye akaandika, akaenda kuusoma mbele za Bwana. Walimletea barua, naye akaipeleka mbele za Bwana. We, barua yako iko wapi? Biblia inasema sisi ni barua tunasomwa na watu. Tunakusoma nini mama? Leo unalalamika, una roho ya kukataliwa. Kaukataa nani? Bahati mbaya umejikataa mwenyewe. Watu wakikukataa na unajikataa. Watu wakikushusha na unajishusha. Unatembea unaburuza miguu. Nyanyua miguu leo. Anasema msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Jina lako limeandikwa wapi? Ni lazima nihakikishe jina langu limeandikwa. Ni lazima uhakikishe jina la mtoto wako limeandikwa. Kama hajaandikwa, muandike. Wewe ndiye uliyewazaa. Wewe ndiye kuhani wa familia. Wewe ndiye umeitwa kwenye familia. Leo omba, andika. Somo hili mimi nafundisha upate uelewa. Wengine akishasikia hivi anapiga simu, mchungaji, naomba muombe mwanangu. Namwambia nimwombee kushoto au kulia. Kuna vitu vingine mama, weka kikao, wakaa chini, tenga muda, omba, toa sadaka, achilia sadaka, semea sadaka, tamka juu ya sadaka. Tunakwenda namna hiyo. Leo Mungu ametupa jina la Christos Assemblies of God. Watu wabaya wanaweza kuchimba kaburi wakaliweka tu. Kajikuta mnakwenda huku mnagongana, mnakwenda huku mnapigana vichwa. Hakuna kinachoendelea. Na kwa kurudi hoja, maombi yangu jioni ya leo, Mungu ameniambia jina langu ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia watakuwa salama. Kwa jina la Bwana leo linakwenda kuwa ngome kwako. Maana ya ngome ni nini? Utakimbilia humo. Kwa hiyo anasema jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama. Usalama wetu siku ya leo uko ndani ya jina la Bwana. Jina la Bwana ni ngome imara, Mithali 18:10. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki watakapolikimbilia leo wanakuwa salama. Ndugu zangu wapendwa, jioni ya leo Bwana ametupa jina la Yesu Kristo liwe ngome kwetu. Ukitaka kushinda, kimbilia ndani ya jina la Yesu. Wako watu ambao majina yao yalishughulikiwa, lakini walipolikimbilia jina la Bwana wakashinda na zaidi ya kushinda. Walizika jina la Yusufu, wakalifunga jina la Yusufu, lakini liliinuliwa. Walizika jina la Yusufu, wakaliuza jina la Yusufu, wakalifunga jina la Yusufu, lakini at the end jina la Yusufu liliinuliwa. Jina lako liko wapi? Bwana anataka aondoe mabaya yaliyowekwa kwenye jina lako. Zaburi 61:10, mabaya yatakupata. Waliweka mabaya juu ya jina la Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawatupa kwenye tanuru la moto. Lakini wanapaza sauti ile Danieli sura ya 3, wanamwambia Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia kwa jina lake anaweza kutuokoa na moto wako. Jioni ya leo Mungu unayemtumikia mama, leo usiogope watu wanapoweka mabaya kwenye jina lako. Wakati umefika, jina lako linakwenda kukuzwa. Wakati umefika, jina lako linakwenda kuinuliwa. Katikati ya wachawi wewe unakwenda kuinuka. Katikati ya waganga wewe unakwenda kuinuka. Katikati ya wachawi wewe utasimama tena. Katikati ya watu wanaolia wewe unakwenda kufurahi, kwa sababu Bwana anakwenda kukufurahisha. Wakati wengine wanalia, wewe utakuwa unacheka. Bwana anakwenda kuliufurahisha jina lako. Atakuvua huzuni, atakuvisha furaha. Jina lako halitabeba taabu. Jina lako halitabeba msiba. Jina lako halitabeba msiba. Jina lako halitabeba magonjwa. Jina lako halitabeba huzuni. Jina lako leo tunakwenda kuondoa ulichobebeshwa kwenye jina. Kwa maombi yangu siku ya leo, Bwana ameniambia nilitaje jina lake kwako, ili wewe utakapolisikia hilo jina, jina la Bwana litakusaidia, mabaya hayatakupata wewe. Mungu atakuagizia malaika, mikononi mwao atakuchukua, hata Umechimbiwa bonge la shimo, hautaingia kwenye shimo hilo. Tunapokwenda kuomba, wewe ambaye unafahamu umebebeshwa mabaya, baba yako amebebeshwa mabaya, ndugu zako wamebebeshwa mabaya kwenye majina yao, tupige magoti tumwambie Mungu. Yabes aliomba, Yusufu aliomba, Danieli aliomba, Anania aliomba, Mishaeli waliomba, wakayavua mabaya. Leo utakapoibeba sadaka yako, vua mabaya. Bwana ameniambia leo kuna watu wanaenda kuwavua aibu. Hamtaaibika tena, hamtaaibika tena, hamtaaibika tena. Walikusudia uaibike, hautaaibika tena. Aibu uliyovaa leo unaivua. Kwa Bwana ameniambia niombe leo. Wale ambao mmevishwa mabaya, mmevishwa aibu, leo anakwenda kuzivua. Bwana akasema mvueni vazi chafu. Nami leo nakuvua aibu zako, nakuvua utasa wako, nakuvua magonjwa yako. Lakini Kutoka 23:15, asionekane mtu mbele yangu mikono mitupu. Unapoenda kuvua aibu, mwambie Mungu, nabeba sadaka yangu. Mungu, navua 1 2 3 4 5. Vitu vingine unaviacha kama vilivyo. Kuna vitu vingi watu wamevishwa. Watu wengine wamevishwa mabaya yako mengi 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 sana. Unatubu lakini haviondoki kwa sababu hujavuliwa. Na leo Mungu ananiambia wavueni mabaya. Wengine mmevishwa misiba, kwenu mnakufa, mnazika, mnaumwa, hamna afya. Mmevishwa, hakuna anayewaona, hakuna ndoa, vurugu tupu. Tafikiri mlizaliwa sijui siku gani. Kwa leo tunakwenda kumwambia Mungu, hili vazi sio letu. Zaburi ya 30:10-11 anasema ananivua huzuni, ananivua aibu, ananivisha furaha. Naona Roho Mtakatifu anasisitiza kwenye kuvuliwa. Twende Zaburi ya 30. Mimi nimeshamaliza, sina kingine. Oh, rama sakarama koria. Inua mikono yako juu. Sema, he Bwana, uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Ulinivua gunia, ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. Ee Bwana Mungu wangu, nakushukuru milele. Hiyo ni Zaburi 30 mstari wa 11 na wa 12. Mungu akuvue ulichovishwa. Shika sadaka zako. Mungu akuvue ulichovishwa. Mungu akuvue ulichovishwa. Mungu akuvue ulichovishwa. Inua sadaka yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka kuombea mikono yako hiyo, kwa sababu kuna watu umewabeba. Kama hujabeba, beba uliowabeba, wanyanyue juu. Jina la Yesu ni sadaka. Liunganishe na sadaka yako. Wekeza kwenye hilo jina, Mungu awe upande wako. Una watoto, watolee sadaka, wasemee, omba, tenga muda. Usizae watoto ambao huelewi wanaelekea wapi, wanaenda wapi, kwa sababu ya uvivu wa kuomba. Watu wengi hawapendi maombi, wanapenda drama, mambo ya kudanganyana. Hapana. Mungu amekupa nafasi, mtumikie. Jumapili ijayo walete hata ambao wamevaliwa na ulevi, wamevaliwa na ukahaba, njoo nao humu ndani, Mungu atawavua. Kuna mtoto ameshindikana, mbembeleze, mlete, mlipie nauli, mwambie twende kanisani. Kuna nini maza? Mwambie kuna Yesu. Petro alikataa kuweka mkono kwa Sauli. Anasema ni muuaji, akaambia kichombo kiteule. Kuna watu leo wanamwangalia mwanao kama karatasi tu. Baba, mama, usipoteze matumaini juu ya uzao wako. Wengine hawauelewi, wewe uelewe. Nasema wengine hawaelewi watoto wako, wewe waelewe watoto wako. Mungu amekupa hao. Omba, lia, omboleza, rikabako sakaraba. Lia. Huwezi ukacheka wakati kuna huzuni kwenye familia. Wana wa Israeli wanapiga kelele, wanasemaje? Tutaimbaje nyimbo za furaha? Tutaimbaje nyimbo za Sayuni wakati tuko Babeli?
Babeli ni mateso, Babeli ni huzuni. Mama una huzuni, mama una huzuni. Mungu hachelewi wala wai, atajibu kwa wakati wake. Walichovishwa kivue. Uelewi wametumia muda gani. Somo hili lifanye liwe part of your life, sehemu ya maisha yako. Mdogo wako yuko wapi? Kaka yako yuko wapi? Dada yako yuko wapi? Mzaliwa wako wa kwanza yuko wapi? Familia yenu ikoje? Kama wewe una kahera kidogo, waliokuzunguka wote ni maskini, bado kuna shida. Leo ondoa kifusi kilichowekwa kwenye familia. Inua mikono yako juu. Sema, hey, Bwana Yesu, leo ninavua kila walichonivisha katika ulimwengu wa roho. Ninavua uganga, ninavua uchawi, ninavua mabaya. We mabaya, we mabaya, we mabaya uliyekusudiwa kwangu, leo nakuvua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninavua aibu zao, aibu zao, aibu zao, aibu zao, aibu ya kichawi, aibu ya kiganga waliweka kwenye jina langu, leo naivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. We aibu, we aibu, we aibu, we magonjwa, we ufukara, we urefi, we zinaa, we jini, we jini, leo na ukataa. We mzimu, we mzimu, we mzimu, we pepo, we pepo, we pepo, we pepo uliyewekwa juu ya jina langu, juu ya jina langu, leo na ukataa, leo na ukataa, leo na ukataa, leo nakuvua, leo nakuvua, leo nakuvua. Anza kuvua sasa, anza kuvua sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninavua kila aina ya uganga, kila aina ya uganga, kila aina ya mabaya waliyaweka kwenye jina lako, leo nayavua sasa. Omba vua, omba vua, omba vua. Hii ni saa yako ya kuomba. Kila mtu aombe. Acha mawazo ya kuombewa, acha mawazo ya kuombewa, anza kuomba mwenyewe. Yesu akasema, jililieni wewe, lilia watoto wako, lilia watoto wako, lilia watoto wako, lilia watoto wako, jililie mwenyewe. Oraba kairabo, enyi Yerusalemu. Yesu akasema, oraba kairabo, rakatakarabako, riakatakarabako, riandarabakoraba. Inua mikono yako. Yesu akasema, jililie mwenyewe. Anza kulia mama, piga kelele, walizika jina lako, walizika watoto wako. Leo napiga, napiga pepo, napiga pepo, napiga pepo. Waliweka pepo kwenye jina lako, kwenye jina lako, kwenye jina lako, jina la ukoo, jina la bibi yako. Leo napiga, shambulia, shambulia, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Hayo mateso yanaondoka, hayo magonjwa yanaondoka. Orabakota rombotokoraba, rombotokoraba, picha inayotembea kwa damu ya mwanakondoo, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto, kila mabaya, kila kansa, kwani mnakufa. Ora mauti, were mauti, we mauti, ondoka, ondoka. Waliweka kifo kwenye jina lako, waliweka magonjwa kwenye jina lako, waliweka mabaya kwenye jina lako. Leo kataa, vua hayo mabaya. Kila mtu aombe, acha drama, inua mikono, tupa hiyo takataka walioweka kwenu. Wamewekea urefi, wamewekea mabaya, wamewekea umaskini. Tunavua kila aibu, kila aibu, kila aibu, kila aibu, inaondoka, inaondoka, inaondoka. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Jiombee kibali. Umepuuzwa kwenye ndoa yako, usikilizwe kwa mme wako, usikilizwe. Mwambie Bwana, nitasikilizwa, nitasikilizwa pale kazini, nitasikilizwa tangia kwenye geti hadi kwenye kiti cha wakuu, utasikilizwa. Wewe uliyenyang'anywa kusikilizwa, inua mikono yako, tangaza leo, ombea familia, tamka maneno, tamka maneno. Hii ni siku yako ya kutamka neno.
Ulilovishwa linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako, linaondoka kwako. Naiona nuru inapambazuka, inapambazuka, inapambazuka. Kama asubuhi walikuvisha giza, vua hilo giza. Walikuvisha mabaya, vua mabaya, vua, vua aibu yao, vua aibu yao, vua aibu yao. Hautaaibika. Na kuinua leo kwa jina la Yesu. Nainua jina lako. Orabakosaira, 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 orabakosaira. Inua mikono yako, inua mikono yako. Naiona nuru. Adui anaanguka, adui anaanguka, watesi wanaanguka, waliokuonea hawatainuka tena, hawatainuka tena, hawatainuka tena, hawatainuka tena. Mwinulie Bwana mikono, inua Bwana mikono. Hebu inua mikono yako, nipe dakika moja. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hebu inua mikono yako kwa dakika. Tulia kwa dakika, tulia kwa dakika. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ya shukrani iliyotolewa siku hii ya leo. Mfalme Mungu mwema, Baba wa amani, nakushukuru Mungu kwa utukufu wako na nguvu zako. Baraka zako Mungu zikaonekane Mungu, ukiwatunza hawa na kuwalinda. Bwana Yesu, nakuomba uendelee kujidhihirisha kwao kwa uweza na kwa nguvu. Asante kwa baraka yako na kwa utukufu wako. Rehema na neema zako Mungu zikaonekane. Twajiweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu, wote tuseme amina.